Sisi kama Wakenya tuko na shida ya vijana wanakuwa kidnapped kila siku, na nimeona mkora mwingine huko Siaya akasimama ati anaanza kuuliza eti Wakenya wanaenda wapi, na ako ndani ya serikali anakimbia na magari ya serikali akikula pesa ya serikali.
Kama Nani huyo?
Huyo ni Raila Amolo Odinga.
Wewe, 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 wewe.
Kitu ambao nataka kusema, sisi kama wananchi hatutakubali tena kuweza kuchezewa game ya pata potea na ule mzee wa Siaya.
Wacha aseme mambo iko kwa roho.
Wakenya zaidi Wakenya, mtoto wa 24 years,
Ungeongea hapa kama si yeye.
msichana hapa Ruaka, msichana wa hapa Ruaka amekuwa kidnap.
Ungeongea hapa kama si yeye. Ungeongea hapa kama si yeye.
Tafadhali huyu jamaa
Haiwezekani. Kwanza mguu yako inanuka.
ongea basi, ongea alafu uende. Ukishaongea uende. Wacha ongea aende.
Asante sana Wanjala kwa kutusi Raila Amolo Odinga. Huyo ndio baba mtakatifu wa Kenya. Na wewe mwenyewe hata una adabu, unatusi baba yako. Ungekwaro hapa kama si yeye. Okay, mada naenda kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amesema atanataka apewe urais.
Jacaranda Bridge.
Tunataka mimi usiku wa manane namwambia aitishe maandamano siku 3 tu, siku 3, alafu tutampea. Wacha kunipoint kwenda huko ukikongoko ngoko hapa.
Tit for tat.
Kalonzo Musyoka 207 ulinyanyasa baba, ulinyanyasa baba kwa sababu wewe ni watermelon. Sasa tunataka Wakenya wengine wanasema ati afadhali Kalonzo ama afadhali Matiang'i, na Matiang'i pia ajipange. Kalonzo wanasema ati ni wewe, na hao wanajua ile makosa walifanya wakati wa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja waliambiwa tuungane, Wakenya wakaungana kila kabila. Sasa kabila moja ndio inalalamika ati afadhali Kalonzo. Mbona wasemi afadhali Raila? Sasa wanasema baba, eri baba arudi Kenya ndio awatetee. Sasa ilikuwa ni maombi. Sasa wanataka tena ati mchawi arudi. Sasa huo mchawi ako EU. Ni yako.
Ken, ni wewe sasa. Ken bwana.
Na nataka kuishi wale wameibia Raila Amolo Odinga kura, Kibaki
Imeisha, sio tunaongea.
Time imeisha.
ukuwe na upumzike mzuri kwa matope.
Kibaki.
Umeisha.
Tunataka watu watasema kama kina
Huyu ana mada.
Enda usahau huko.
Wewe nasirudi hapa tena.
Nilikuwa nasema namna hii. Sisi kama Wakenya hatutakubali tena kuchezewa na ule mzee amekuwa akitupigia PR kila miaka 10, kila miaka 10. Mimi nataka kuambia yule mzee Raila Odinga, kama utaanguka hiyo kwenda kabisa. Wacha kukuja hapa kutusumbua. Mtu anakula kwa serikali, kesho anakuja kutuambia ati Wakenya wanapotea sijui nini. Na anajua vile watu wanaenda, hata anajua paka mahali hao vijana wako. Anakuja hapa kwa media kutupigia kipindi. Mimi nataka kuambia huyo mzee, anguka kura, si uko Siaya, uko nyumbani, ukwende kabisa. Mimi nataka kuambia Wakenya, msichana pale Ruaka 24 years amekuwa kidnap, hata tujue anarepiwa, sijui anafanyiwa nini na serikali ya watu wangapi? Watatu, mikora tatu: Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Arap Ruto. Na ati nikiongea hivyo wengine wananipigia simu ati niache kuwaita mikora. My friend, saa hii kufa makanga, kufa dereva, tunaenda na tunaokota wote. Mimi nataka kusema hivi, kama unajua wewe ni Mkenya, sababu polisi wametuambia kuwa ya kwamba si hao wana kidnap watu.
Hata huyu mkubwa wa mapolisi ametoa ripoti akasema yeye hajui hiyo maneno. Sasa sisi wananchi lazima security hakuna hii Kenya. Kuwa security at your own. Ukiona mtu anakuja hapo na umjui, shika rungu, shika panga, okota yeye. Hakuna maneno ingine, hakuna security sahi.
Hata akikufuata.
Wacha nikuambie, ukiona Mkenya anakuwa kidnap, Mkenya mwenzako usimuache aende kuangamia. Kamata kitu yoyote iko karibu na wewe, kama ni mawe, piga hiyo gari mpaka ipasuke, sababu hatutaendelea kupoteza vijana wadogo wadogo. Mimi Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi, sikuwahi ona mtu kwa kutoka kwa kijiji anakuwa kidnap ati sababu Ruto anaogopa ati kuambiwa ukweli. Kwani ukiambiwa ati saa hivi nikiwekwa kwa sanduku ati nimekufa na niko hai, siku yangu kama imefika, Mungu akunichukua, si atanichukua tu.
Wala alipatikana River Yala.
Nini inakuuma?
Alipatikana River Yala.
Unajua Ruto pia anacheza vitu zingine PR za ujinga.
Ilikuwa wakati wa Uhuru. Huyo amepiga kipindi, amepiga kipindi.
That's why I'm saying I'm talking to Kenyans.
Wacha
I'm talking to Kenyans.
wewe tu nafasi ongea.
Lazima tukuwe na security, wewe mwenyewe ukuwe security na ukuwe security kwa Mkenya mwenzako, sababu 2027 unajua Ruto anajaribu kutuingiza uoga, ati sasa ikifika wakati ati akisema vijana oe, tunaenda. Yule mzee wa Bondo akikuja kuanguka yeye akisema vijana oe, ataenda kufanyia kwa Mama Aida. Mimi nataka kuambia ukweli, hatutakubali tena sisi, hatuwezi kukufa kila ovyo ovyo. Vijana hawezi okotwa okotwa kila mahali kila mahali.
Maliza,
Mzee wa wapi?
Saa hii vile nawauliza Wakenya,
maliza, maliza.
Mzee wa wapi?
wananchi, mimi wacha niwaulize saa hii, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Ruto, si wanakula nyama? Sisi tunakula nini?
Unanusa.
Saa hii tunanusa tu na hao Wakinyamba, sisi tunuse. My friend, 2027 Wakinyamba hatutanusa.
Usije tutanyamba.
In fact tutaokota wote nyumbani. Hatutakubali kama wananchi kuendelea kunyanyaswa.
Asante, asante, asante.
Mnanisikia?
Tumekusikia.
Maybe wewe ndio next.
Wacha
Maybe wewe ndio next. Mimi nawaambia ukweli, maybe wewe ndio next. Ukuje kukuwa kidnapped. Sisi kama Wakenya tutasimama na Wakenya wenzetu. Wale vijana wote wamekuwa kidnapped. Mimi nataka kuambia mapolisi, mfikirie ati wewe utakuwa polisi miaka yote.
hata wajalipwa.
Hata uko na mtoto watu, hata nilisikia wanatutumia Twitter ati sisi tuwaongelele wajalipwa.
Hata wajalipwa.
Wewe unaenda kukidnap mtoto wa mtu na kuja nikutete, kumbavu wewe, takataka. Mimi nataka kuambia mkubwa wa IG na mkubwa wa DCI, tuko na nyinyi hapa kwa hapa na tutakabiliana na hizi mikora tatu unyo kwa unyo.
Godoro. Mbolea.
Nani na nani?
Hakuna maneno ya kuacha Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, hatuwezi wawacha wale, tunawaokotea chini 2027, na sisi tuendelee kusukuma huyu mkora anaitwa Ruto mpaka atoke kwiti 2027.
Sasa unaendeza pikipiki ya loan.
Asanteni.
Asante, asante, enda uendeze pikipiki ya loan.
Ay, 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 ay.